Tumejaribu kutengeneza timu, nimesema kama tumejaribu kutengeneza timu kwenye dirisha dogo, tumepata nafasi ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa, nadhani mwenyewe unajionea mwenyewe. Tumefanya baadhi ya wachezaji tumewasajili, tumeongeza. It means kwamba kama nilivyosema, kila position ina wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ile imetusaidia kuona kwamba anapokuwa mchezaji mmoja hayupo, basi mwingine anachukua nafasi. Kwa hiyo nadhani imetusaidia na kiasi kwamba tumeweza kufanya vizuri hadi kufikia nafasi hii. Nimejionea mechi haikuwa rahisi kama tulivyosema, mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu Coastal wana timu nzuri, wako juu yetu, lakini sisi tumepambana juu yetu kwa yote kuhakikisha kwamba Coastal lazima tumfunge angalau tupate pointi tatu tusogee juu, na kwa hilo Mungu ametutikia dua zetu, basi nashukuru sana. Makosa alikuwepo, lazima kwenye mchezo wa mpira miguu lazima makosa yawepo. Makosa alikuwepo kwenye kushambulia, makosa yawepo kwenye kujilinda, lakini yote kwa yote nawapongeza vijana wangu kama nilivyosema, nawapongeza kwa sababu mechi haikuwa rahisi, ilikuwa mechi moja ngumu na mbaya, kwa sababu sisi tulikuwa tuko chini, tunataka kwenda juu. Yote kwa yote niwapongeze vijana wangu. Fatigue imekuwa kubwa, lakini hakuna namna, ama tupambane. Sasa tunaelekea Kigoma kwenda kucheza na Mashujaa tarehe 19, kama unavyojua mwenyewe leo tarehe 15, 16 kesho. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya siku mbili, siku mbili, siku mbili, siku mbili kwa sababu tuko safarini. Tunafanya maandalizi ya siku mbili tayari kwa mchezo dhidi ya Mashujaa kuhakikisha kwamba pia tunakwenda kutafuta alama tatu zingine. Kikubwa kwanza niendelee kumshukuru sana mkuu wa mkoa na uongozi wake pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Nadhani wanajitokeza kwa wingi, kwa kweli wanatupa hamasa kubwa. Nadhani hata vijana naona wanavyojitoa uwanjani, hata kwa kijana pengine anakuwa amechoka, lakini unamuona anaendelea kupambana kutokana na jinsi gani wanavyotupa hamasa washabiki wetu. Kikubwa waendelee kutusupport, mwisho wa siku tuhakikishe kwamba Pamba tunaitoa chini kuipeleka juu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sikuweza kutoka na injury ya mchezaji wangu yoyote. Lakini pili ni masikitiko kwamba mechi tumeimaliza vibaya na kwamba tumeipoteza. Timu yangu imecheza ukiona awamu zote mbili, kipindi cha kwanza tumejaribu kupush, tumeweza kuweka mpira kutulia chini ili tutengeneze build up na kutokea kwenye goli letu twende kwenye goli la opponent, na kwa sababu tulishajua kuna mianya mingi ya opponent ambayo inaturuhusu sisi kucheza. Kwa hiyo tumejitahidi kupush, lakini bahati mbaya sana imekuwa mpira wa miguu, mpira wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Tumefanya makosa mawili kwa wakati mfupi sana, na wenzetu wameweza kuyatumia vizuri makosa yetu kwa kutuadhibu. Tumejaribu kupush, tumejaribu kubadilisha jinsi ya kucheza, twende kwa attack, tumetengeneza nafasi nyingi, lakini vile vile utulivu umekosekana kidogo kwa washambuliaji wangu, kwa sababu nafasi ilikuwa inatengenezwa, lakini walikuwa hawezi kuwa tunasema ile compose kwenye in front of target. Kwa ukishapata mpira basi uweze kutulia, uweze kuona nafasi watengeneza na uweze kuscore. Kwa hiyo tumekosa, tumeshot off target ambazo ni nyingi, ambazo pengine tungekuwa na utulivu tungeweza kupata chochote. Kwa hiyo mimi nasema mechi hii fair ingekuwa tumeisha kwa draw. Pengine katika nafasi tulizotengeneza tano, basi tungeweza kutumia mbili au tatu, tungeweza kuwa na comeback nzuri. Kwa hiyo all in all niseme ni wapongeze wapinzani kwa sababu wameweza kushinda. Kwangu mimi ni masikitiko na timu yangu, lakini vile vile wachezaji wangu naweza kuwapa kidogo credit kwamba wameweza kutaidi kutafuta nafasi na kutengeneza mashambulizi mengi. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeona tumecheza karibu muda mwingi kwenye goli la mpinzani, lakini hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa clear chance ya kuweza kufunga. Kwa hiyo hii mechi imekwisha. Tunaenda kutengeneza mipango ya mchezo ujao. Maandalizi ni kwenda kupambana, tusema Jerusalem haijajengwa siku moja. Toka nilivyokuta timu na hapa, wewe mwenyewe mtangazaji ni shahidi, unaiona kuna mabadiliko ambayo yapo chanya. Tunazidi kutengeneza. Kwa hiyo kama mimi mwalimu siwezi ku give up kwamba nimepoteza mechi au mbili au ngapi, lakini kitu kubwa tunaangalia mbele tunakokwenda tufanye nini. Sisi toka mwanzo kwamba lengo letu kubwa sana, nafasi ambayo tupo mpaka sasa hivi si nafasi ya kukaa sisi kama Coast. Kwanza tunasikitika kwamba na wapenzi wetu tumewasikitisha, lakini nasema ndio mpira, kwa sababu matokeo yako aina tatu. Haya tumepata matokeo mabaya kwetu katika mbio zetu za kupanda juu, lakini mwanajeshi akifa moja sio kwamba vita ndio watu wengine watashindwa kupambana. Tunakwenda mbele kuhakikisha lazima tuende tupambane kupandisha timu katika nafasi ambayo tunaona sisi itakuwa ni salama na nafasi nzuri kabisa kwetu, aidha tukashiriki mashindano ya Champions League.